Na pia kwa kunijalia mimi kuwa miongoni mwa wachezaji ambao waenda kuwakilisha nchi katika mechi hizi mbili za kufuzu AFCON dhidi ya Congo. Mimi ni mzaliwa wa mkoa Kilimanjaro, ni mtu wa Moshi. Watu wengi wanajua mimi ni Mpemba au ni Mzanzibari. Hapana, mimi ni mtu wa Moshi, ila mzazi wangu Mzee Mwalimu Abdallah ni mtu wa Tanga. Japokuwa yeye Tanga ni mtu wa Tanga, mzaliwa wa Tanga, lakini alihamia mkoani Kilimanjaro katika utafutaji wa maisha, na ndio ikapelekea mimi nikapatikana Moshi, nikasomea Moshi, nikamaliza hadi elimu ya sekondari Moshi. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Moshi, ni Mkilimanjaro, sio Mzanzibari wala sio Mpemba. Inapelekea watu wengi kunifahamu kama mimi ni mtu wa Zanzibari kwa sababu ya ile lafuzi ambayo naongea, lakini mimi ni mtu wa Tanga, ni Mdigo kabisa halisia. Japokuwa mimi Zanzibar nimekaa katika vipindi viwili tofauti. Nimekaa kipindi dirisha dogo, nilienda kule kuna timu inaitwa Polisi Zanzibar, nilikaa na nikarudi tena msimu ulioisha hapa 2023, 2023, 2022, 23 ambao nilikuwa timu ya KVZ. Kwa hiyo nahisi labda nimekaa hii misimu miwili huko ndo labda hivi ninavyoongea watu wanapelekea kuwa kama mimi ni Mzanzibari. Hapana, mimi sio Mzanzibari, ila mimi ni mtu wa Moshi ambaye baba yangu ni Mdigo, mtu wa Tanga. Kwa hiyo mimi kabila langu ni Mdigo na ni mkazi wa Moshi Kilimanjaro. Ishu yangu ya mpira, mimi awali ya yote nimeanza kucheza mpira kipindi kwa mdogo. Kuna kocha wangu anaitwa Mr. Puka Joseph, na akisaidiana na JJ Macherano ambaye kwa sasa ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Hao ndo walivumbua kipaji changu mimi cha mpira. Ni timu ambayo inaitwa Golden Chance, mpaka sasa hivi ipo kwa Moshi Pasua Kaloleni. Kwanza nakumbuka ile siku ambayo kikosi kinatangazwa na head coach Morocco. Tulikuwa tuko Mbeya tunajiandaa na mechi ya Tanzania Prison. Tulikuwa tunaangalia highlight za mechi ambazo zimepita. Ghafla ile kipindi kikatishwa ikaja live. Ni wakati nasikiliza pale majina ambayo yanapointiwa, yale majina ya watu 22, na mimi ikawa miongoni jina langu kalisikia. Cha kwanza nilifarijika sana, nilikuwa na furaha maana ilikopo ni ndoto yangu, yani nilikuwa naamini iko siku mimi nitakuja kucheza national team, lakini nilikuwa sijui ni siku gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa na, ni ndoto ambayo nilikuwa naishi nayo, lakini nilikuwa sijui ni lini nitaitimiza, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye awamu hii kuchaguliwa kwa wachezaji wanaowakilisha nchi katika mechi hizi mbili, nikawa mmoja wapo. Kwa ninachokitamani kuwapa timu ya taifa ni kuonesha kile ambacho ninacho. Na naamini kwa uelewa wa mwalimu na maono yake, kama ikitokea akinipa nafasi, akiniamini, nitaprove ambacho nilikuwa kule Fountain Gate, ambacho nimeaminisha makocha wangu Fountain Gate, na mpaka kuniamini na kuniteua katika miongoni mwa wachezaji ambao wanatetea timu yao Fountain Gate. Na hapa hapa itakuwa ni hivyo hivyo, maana hii ni timu ya Tanzania, ni timu ya wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni support ambayo nitatoa kubwa sana, ambayo nikiaminiwa nitaonesha kile ambacho ninacho.
Ni wachezaji wapi ambao
Yaani kikubwa ambacho nilikuwa natamani siku moja nije kucheza na captain wetu wa taifa ambao ni Bwana Ali Samatta pamoja na Simon Msuva. Ni watu ambao nilikuwa nafuatilia na nilikuwa naamini na nilikuwa napenda jinsi wanavyojituma, wanavyocheza, na nashukuru Mungu nao nipo hapa na najumuika nao mazoezini, nawaona, nafarijika na naamini kuna kitu nitajifunza, kwa sababu mwanzo nilikuwa naonea mbali, lakini sasa hivi niko nao karibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho moyoni mwangu pia na furaha, na naomba Mwenyezi Mungu pia nijalie pia niweze kushika ambacho wanaweza kunishauri mimi niweze kufika ambapo wao wamefika. Mwalimu ni mtu wa mpira, maana mwanzo mwalimu sijaongea naye, ila Kwa mazoezini kauli anazoongea ni mtu wa mpira, maana anachokisema yeye kuwa hapa mtu hajaitwa kubahatisha, kuwa mtu ameitwa kwa ajili alichokionyesha huko kwenye timu zake ndio imempelekea yeye kuwa hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wa mpira na anajua muda huu ni mtu fulani ambaye kwenye piki uko fulani, mtu fulani sasa hivi uko kwenye piki hii, kwa hiyo anastahili kuwa national team. Kwa hiyo napenda pia kumshukuru head coach kwa kuniona, maana ilikuwa sio rahisi, maana unajua Tanzania ni wachezaji wako wengi, lakini wamefanya selection yao wakaona mimi na kitu ambacho naweza nikaja nikasaidia nchi. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana kwa kuniona jitihada zangu ambazo nazojituma uwanjani. Hicho tu napenda kumshukuru sana head coach. Cha kwanza pia ni roommate wangu ambaye ni Dickson Job, ni brother ambaye nilikuwa namuona kwa sababu ni mtu wa Morogoro, yani tushakutana sehemu nilikuwa so kama sasa hivi ambayo nimekutana naye. Tulikuwa tunafahamiana labda sometime akienda kwenye mechi ile kumpa hai tu, brother vipi? Kwa hiyo lakini sasa hivi ni mtu ambaye ndo roommate wangu ambaye nalala naye, ni mtu ambaye yuko peace sana, ni brother ambaye hana shida yote. Yeah. Kubwa alichoniambia ni mdogo wangu kuwa pambana, inawezekana, na ameniaminisha kuwa nastahili kuwa hapa. Kwa hiyo napenda pia kumshukuru yeye, maana ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye nilikuwa namuona pia kwenye TV akicheza Yanga, afu then pia ni captain. Kwa hiyo pia nimefurahi pia kuwa naye, japokuwa kuna wachezaji wengi wapo kibao, wapo wengi wakina Faisali, ya wapo wachezaji wengi sana, wako wengi sana. Kwa hiyo nafurahi kuwa hapa. Unajua kila striker anakuwa ana malengo yake, lakini mimi naamini striker ukitengeneza nafasi inahitaji utumie nafasi. Kwa hiyo siwezi nikasema nitafunga magoli mangapi, japokuwa unakuta mechi moja unaweza kutengeneza nafasi 4 ukafunga goli 2 au ukafunga zote goli 4, lakini naamini pia nitapopata nafasi nitaitumia vizuri, nitaweza kufunga. Cha kwanza mchezo utakuwa ni mgumu, maana wao pia wanahitaji na sisi pia tunahitaji, ila kikubwa tukijituma na tukipambania, kila mchezaji akajitoa katika 100% tunaweza tukashinda na tukapata alama 3 ugenini, na tukija hapa nyumbani pia tutashinda, tutapata alama 3 nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji kujituma sana, kujituma sana. Ni mechi ngumu na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata matokeo mazuri.